Barabara kabisa mtazamaji, hujambo mahali popote ulipo mchana wa leo. Karibu kwenye makala ya Dunia Wiki Hii.
Bila shaka asante sana kwa kujumuika nasi. Makala ni ya Dunia Wiki Hii, makala ambayo yanaangazia taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni, makala ambayo yameletwa kwako na kuandaliwa na shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China.
Na bila shaka mtazamaji, kama ilivyo ada kwenye makala haya tunakutembeza kote duniani na kukuletea taarifa ambazo zinagonga vichwa vya habari. Na baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia hivi leo ni kuhusiana na kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambacho kimeanza jijini New York.
Kadhalika, makabiliano makali yaendelea baina ya jeshi la Sudan na wanajeshi waasi jijini Khartoum, Sudan.
Kando na hayo mtazamaji, kiangazi kikali chazorotesha hali ya kibinadamu katika nchi ya Yemen inayoathirika kutokana na vita.
Na barani Afrika, nchini Uganda, mfanyabiashara mmoja anuia kuanzisha matumizi ya mbinu za uchukuzi zinazohifadhi mazingira kupitia baiskeli za kielektroniki.
Taarifa hizi mtazamaji na nyinginezo ambazo tumekuandalia kwenye makala haya ya takriban dakika 30 hapa kwenye Dunia Wiki Hii. Karibu sasa mtazamaji kwenye makala ya leo. Mimi naitwa Beatrice Gatonye-Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Karibu mtazamaji. Kikao cha 78 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kilianza jijini New York, Marekani tarehe 5 mwezi huu, huku shughuli za ngazi za juu zikiandaliwa baina ya tarehe 18 na 22, ambapo marais, wakuu wa serikali, mawaziri, mashirika ya utoaji misaada na yale ya kijamii yanakusanyika kuandaa kushiriki kwenye hafla mbalimbali. Tazama.
Katika siku ya kwanza ya kikao hicho kinachoandaliwa baina ya tarehe 12 na 30 mwezi huu, mjadala mkuu wa maafisa wa ngazi za juu utaandaliwa tarehe 25 mwezi huu. Maudhui ya kikao hicho cha 78 ni kujenga upya imani na kufufua umoja duniani ili kuharakisha utekelezaji ajenda ya mwaka wa 2030 na malengo yake ya maendeleo endelevu ili kuleta amani, ustawi na uendelevu kwa wote. Juma la baraza hilo la mikutano ya maafisa wa ngazi za juu litajumuisha hafla mbalimbali zikiwemo kongamano kuhusu malengo ya maendeleo endelevu, ufadhili kwa minajili ya maendeleo, afya kwa wote na vita dhidi ya ugonjwa wa kifua kikuu. Wakati huo huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitoa wito wa taasisi za kimataifa za kukabiliana na changamoto duniani. Kwenye ripoti yake kuhusu hali ulimwenguni kabla ya ufunguzi wa mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Guterres alisema kuwa taharuki baina ya nchi zinaongezeka huku changamoto duniani pia zikithiri.
We must not relent in working for peace, a just peace, in line with UN Charter and international law.
Alisema kuwa ulimwengu unakabiliwa na vitisho mbalimbali ukiwemo mzozo wa tabia nchi na teknolojia zisizofaa. Alisema kuwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na mfumo wa taasisi za kimataifa za kifedha unaashiria hali ya kisiasa na kiuchumi iliyokuwepo mwaka wa 1945, ambapo nchi nyingi zilizo kwenye baraza hilo kuu la umoja huo zilikuwa bado chini ya utawala wa kikoloni. Alisema wakati umewadia wa kubadili taasisi za kimataifa kuambatana na uhalisia wa kisiasa na kiuchumi wa karne ya 21 zenye misingi ya usawa, umoja na zilizohimiliwa kwa kanuni za mkataba wa Umoja wa Mataifa na sheria ya kimataifa. Hivyo basi, alisema ipo haja ya kubadili baraza hilo la usalama pamoja na taasisi za kifedha kuambatana na hali iliyoko duniani. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Naam, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitoa wito wa mpango wa kuhakikisha kwamba malengo ya maendeleo endelevu yanaafikiwa alipohutubu wakati wa ufunguzi wa kongamano kuhusu malengo hayo.
Alisema kuwa kufikia sasa asilimia 15 pekee ya malengo hayo yanakaribia kuafikiwa, akisema kuwa mpango kabambe unahitajika kuhakikisha malengo hayo yanafikiwa jinsi ilivyoratibiwa. Alitoa wito wa hatua za kupunguza njaa, kuanzisha kikamilifu matumizi ya kawi safi, manufaa kwa wote na fursa za kidijitali, elimu bora kwa watoto na vijana, kazi bila utunzaji wa jamii na juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Alisema kuwa miaka 8 iliyopita nchi wanachama wa umoja huo ziliratibisha malengo ya maendeleo endelevu ili kujenga ulimwengu ulio na afya, ufanisi na fursa kwa wote. Alisema kuwa malengo hayo yalihusisha kuangamiza umaskini, njaa, magonjwa na mizozo na pia kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Alisema kuwa malengo hayo yatahakikisha kutekelezwa kwa majukumu chini ya azimio la kimataifa kuhusu haki za binadamu lililoafikiwa miaka 75 iliyopita. Alisema kuwa huku makataa ya kuafikiwa kwa malengo hayo yakifikia nusu muhula, watu kote duniani wanashinikiza kuchukuliwa kwa hatua za dharura. Alisema kuwa wakati umewadia wa kuchukua hatua kwa pamoja kwa wakati huu na kutimiza ahadi kwa mabilioni ya watu ambao matumaini na hatima zao zinategemea utekelezaji malengo hayo.
Makabiliano makali yameendelea baina ya vikosi vya kijeshi vya Sudan na kundi la Rapid Support Forces katika maeneo mbalimbali kwenye jiji kuu Khartoum, huku mapigano nchini Sudan yakiingia katika mwezi wake wa sita.
Kundi la RSF lilianzisha mashambulizi makali likijenga makao makuu ya jeshi la nchi hiyo katikati mwa Khartoum na vituo vingine vya kijeshi kwenye miji ya Omdurman na Bari, kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini humo na wale walioshuhudia hali hiyo. Ikinukuu duru za kijeshi, tovuti ya habari ya Sudan Tribune iliripoti kwamba vikosi vya nchi hiyo vilitibua shambulizi la kundi la RSF dhidi ya makao makuu ya kijeshi kutoka pande za kaskazini mashariki na kusini magharibi, na kwamba jeshi liliwaua maafisa wengi wa kundi la RSF na kusababisha uharibifu mkubwa wa vifaa vyake. Wakati huo huo, mtu mmoja aliyeshuhudia kisa hicho katika eneo la mashariki mwa Khartoum aliliarifu shirika la Xinhua kwamba milipuko ilisikika kwenye maeneo ya Buri na Imtidat Nasir, huku moshi mzito ukifuka. Jijini Bari kaskazini mwa Khartoum, wale walioshuhudia walisema kuwa kundi la RSF lilitekeleza mashambulizi makali ya makombora dhidi ya jeshi la nchi hiyo. Makabiliano makali pia yalishuhudiwa kwenye kituo kimoja cha kijeshi magharibi mwa Omdurman kaskazini magharibi mwa Khartoum, kwa mujibu wa taarifa ya walioshuhudia kisa hicho kwa shirika la Xinhua. Makabiliano haya yameingia kwenye mwezi wa sita sasa, huku kundi la RSF bado likidhibiti sehemu kubwa ya jiji kuu Khartoum na baadhi ya maeneo ya magharibi, huku jeshi nalo likidhibiti eneo kubwa la kaskazini, mashariki na katikati mwa nchi hiyo. Sudan imekuwa ikishuhudia makabiliano makali baina ya jeshi na kundi la RSF jijini Khartoum na maeneo mengine tangu tarehe 15 mwezi Aprili, yaliyosababisha vifo vya takriban watu 3,000 huku wengine zaidi ya 6,000 wakijeruhiwa, kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya nchini humo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Austin Mirambo.
Huko Yemen, raia wa Yemen ambao tayari wameathirika kutokana na mzozo uliodumu kwa miaka mingi sasa wanakabiliwa na changamoto nyingi ya kiangazi kikali kilichodumu kwa muda mrefu.
Mzozo huo ni tishio kubwa kwa sekta ya kilimo nchini Yemen, ambacho ni muhimili muhimu kwa mamilioni ya watu katika nchi hiyo iliyoathirika kutokana na vita. Kwenye vijiji vilivyo viungani mwa jiji kuu Sanaa, udongo mkavu na visima vilivyokauka ni taswira ya kawaida. Katika kijiji cha Sawan kilicho umbali wa kilomita 10 kaskazini mashariki mwa nchi hiyo, bwawa la maji linakaribia kukauka. Kwa vile hakukuwa na mvua ya kutosha mwaka huu, kiwango cha maji kimepungua zaidi na hivyo kuwa tishio kwa wanakijiji ambao hutegemea zaidi ardhi yao. Kwenye ripoti yake ya hivi majuzi, Umoja wa Mataifa ulisema kuwa majanga ya kimaumbile yanayohusiana na mabadiliko ya tabia nchi yamezidisha mzozo wa kibinadamu katika nchi hiyo iliyoathirika vibaya kutokana na vita, na kwamba hali duni ya anga imesambaratisha shughuli za unyunyiziaji mashamba maji na kusababisha kupotea kwa riziki za kilimo nchini humo na hivyo kuzidisha uhaba wa chakula na kuathiri riziki. Athari hizo zinahisiwa zaidi na watu maskini zaidi nchini humo. Umoja wa Mataifa ulisema kuwa idadi ya watu waliopoteza makazi yao kutokana na majanga ya kimaumbile nchini Yemen iliongezeka maradufu mwaka uliopita. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Na jeshi la Israel lilitekeleza mashambulizi ya angani kwenye ukanda wa Gaza baada ya takriban Wapalestina 12 kwenye eneo la mpakani kujeruhiwa kwenye makabiliano baina ya waandamanaji wa Kipalestina na maafisa wa polisi wa Israel.
Vikosi vya ulinzi vya Israel kwenye taarifa vilisema kuwa ndege ilishambulia kituo cha kijeshi cha kundi la Hamas linalotawala ukanda wa Gaza baada ya maandamano yenye ghasia kuzuka kwenye mpaka baina ya Israel na ukanda huo. Kwenye makabiliano hayo, vilipuzi na maguruneti yalirushiwa wanajeshi wa Israel kwenye upande mwingine wa mpaka na hivyo kuwafanya wanajeshi hao kutumia mbinu za kuwatawanya waandamanaji hao wa Kipalestina. Hakuna wanajeshi wowote wa Israel waliojeruhiwa kwenye makabiliano hayo. Wizara ya Afya inayosimamiwa na kundi la Hamas ilisema kuwa takriban Wapalestina 12 walijeruhiwa kufuatia hatua hizo za kuwatawanya na hata risasi zilizofyatuliwa na wanajeshi wa Israel. Duru za kiusalama za Kipalestina ziliarifu shirika la Xinhua kwamba makabiliano hayo yalijiri baina ya mamia ya vijana wa Kipalestina walioandamana kudhihirisha umoja na wafungwa wa Kipalestina wanaozuiliwa kwenye magereza nchini Israel. Wakati huo huo, mkutano wa Wapalestina wa kupinga makazi ya Israel ulizua makabiliano na wanajeshi wa Israel katika kijiji cha Kiarut kaskazini mwa ukingo wa magharibi mwa mto Jordan, ambapo Wapalestina wanne walijeruhiwa na risasi za mpira zilivyofyatuliwa kuwatawanya, kwa mujibu wa taarifa ya shirika la Kipalestina la Red Crescent. Maeneo ya Gaza na ukanda huo wa magharibi umeshuhudia taharuki baina ya Wapalestina na Waisraeli mwaka huu, huku mashauriano ya amani yakikwama kwa muda mrefu.
Na Rais Xi Jinping wa China aliandaa sherehe ya kumkaribisha mwenzake wa Zambia Hakainde Hichilema aliyefanya ziara ya kiserikali nchini China kuanzia tarehe 10 hadi 16 mwezi huu.
Chinese President Xi Jinping held a welcoming ceremony for Zambian President.
China na Zambia zimekuwa na uhusiano wa kirafiki kwa muda mrefu. Hatibu wa Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni China alisema kuwa nchi hizo mbili zimeimarisha hali ya kuaminiana kisiasa, kuafikia ufanisi katika uhusiano baina yazo na kudumisha ushirikiano katika masuala ya kimataifa na kanda. Baada ya sherehe hiyo, marais hao wawili waliandaa mashauriano. Yaaminika kwamba ziara hiyo ya Rais Hichilema itaimarisha uhusiano baina ya nchi hizo mbili. Kwingineko, ubalozi wa China nchini Somalia uliandaa dhifa ya kuadhimisha miaka 74 tangu kuanzishwa kwa Jamhuri ya China. Katika jiji kuu Mogadishu, maafisa wa serikali ya Somalia, wawakilishi wa tabaka mbalimbali nchini humo pamoja na wajumbe wa mabalozi ya kigeni nchini humo walishiriki kwenye sherehe hizo.
Open, inclusive, clean and beautiful for all nations.
Balozi wa China nchini Somalia, Fei Shengchao, alikariri urafiki baina ya nchi hizo mbili, akisema kuwa ushirikiano baina ya nchi hizo mbili umepata ufanisi mkubwa. China imetoa misaada ya kimasomo kwa mamia ya raia wa Somalia kusomea nchini humo. Wakati huo huo, mjumbe mmoja wa Kichina alitoa wito wa kuondolewa kwa vikwazo vinavyowekwa kinyume cha sheria ili kuimarisha shughuli za kimataifa za kibinadamu. Zhang Jun, ambaye ni mwakilishi wa kudumu wa China katika Umoja wa Mataifa, alisema kuwa vikwazo hivyo huathiri pakubwa uwezo wa sekta ya umma ya nchi hiyo husika ya kutoa huduma za kimsingi kama vile elimu na chakula, na kuvuruga shughuli za sekta ya kibinafsi za biashara, uwekezaji na ushirikiano wa kibiashara, na hivyo vimekuwa vizingiti vikubwa vya ushirikiano wa kibinadamu baina ya sekta za umma na kibinafsi. Alisema kuwa jamii ya kimataifa inafaa kuzihimiza nchi husika kuondoa vikwazo vya aina hiyo ili kubuni mazingira bora kwa shughuli za kimataifa za kibinadamu. Nancy Okware, Dunia Wiki Hii.
Naam, Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki alisema kuwa huenda nchi hiyo ikatengana na muungano wa Ulaya, ikiashiria kwamba huenda nchi hiyo ikaondoa ombi lake la kujiunga na muungano huo. Tazama.
Erdogan aliyasema hayo kwenye mkutano na wanahabari jijini Istanbul kabla ya kuelekea jijini New York, Marekani, kuhudhuria mikutano ya kila mwaka ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Alisema kuwa Uturuki itafanya tathmini yake kuhusiana na ripoti ya hivi majuzi iliyopitishwa na Bunge la Ulaya ambapo Muungano wa Ulaya ulikosoa Uturuki kwa kukosa kupiga hatua katika masuala mbalimbali ili kufufua mashauriano kuhusu uwanachama wake. Uturuki imetekeleza juhudi za kujiunga na muungano huo wenye nchi 27 wanachama kwa zaidi ya miongo miwili, lakini mchakato huo haujakamilika kutokana na sintofahamu baina ya Uturuki na muungano huo.
Batı ikide bir.
Tangu mwaka 2018 mchakato wa mashauriano hayo umesitishwa. Alitoa wito kwa Sweden kutekeleza jukumu lake huku Uturuki ikishtumu Sweden kwa kukosa kushughulikia wasiwasi wa Uturuki kuhusiana na usalama.
Na mtazamaji, hiyo ni awamu ya kwanza ya makala haya ya Dunia Wiki Hii. Kwa sasa tuelekee kwenye mapumziko.
Siende mbali mtazamaji, Dunia Wiki Hii kirejea bado inazo taarifa lukuki za kimataifa. Naam, hii ni KBC Channel 1.
Karibu kwenye awamu ya pili ya makala haya ya leo.
Nchini Uganda, kwenye barabara katika jiji kuu la Uganda, Kampala, kuna idadi kubwa sana ya pikipiki almaarufu bodaboda, kwani zinapendelewa na wakazi kusafiri jijini humo ili kuepuka misongamano ya kila siku barabarani, lakini huwa zinachafua hewa.
Mfanyabiashara mmoja chipukizi kwa jina Geoffrey Mutabazi anaona uwezo mkubwa wa kibiashara katika kutafuta mbinu ya uchukuzi inayofadhili mazingira jijini Kampala. Alisema kuwa ipo haja ya kutumia mbinu za kielektroniki na kwamba baiskeli ni bora zaidi kwani hazitahitaji leseni na muundo msingi mwingi wa kuzichaji. Alisema kuwa baiskeli za kielektroniki zinaweza kutumiwa kupitia uwekezaji wa kiasi kidogo cha pesa bila changamoto nyingi za udhibiti. Biashara hiyo ya Mutabazi hushughulikia kufuatilia, kuchaji na kukodisha baiskeli. Baiskeli hizo zina mifumo ya injini na betri ya kujiundia inayomwezesha mwendeshaji kusafiri kwa umbali wa zaidi ya kilomita 60 baada ya kuchaji mara moja tu.
So we need to switch to electric modes of mobility and more inclusive electric modes of mobility. So bicycles are very inclusive. You don't need permits, you don't need a lot of charging infrastructure. Electric bicycles that can be adopted now with no need for infrastructure, with a very minimal investment, and without a lot of regulatory challenges. So I think Africa is ready for electric mobility, and transitioning now is very possible with things like electric bicycles.
Alisema kuwa ulimwengu unahamia mfumo wa dijitali na hivyo ni sharti mbinu za uchukuzi za aina hiyo zisizochafua mazingira zianzishwe. Alisema anaamini kwamba kuchukua hatua za mara moja ni muhimu katika kusuluhisha masuala yanayohusiana na tabia nchi, akisema anatarajia kwamba kongamano la 28 la Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya anga litakaloandaliwa jijini Dubai litanufaisha azma na hatua zaidi ya nchi katika kutunza mazingira. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Libya alikariri umuhimu wa juhudi za pamoja zilizoshirikishwa za ufufuzi wa nchi hiyo baada ya mafuriko yaliyokumba eneo la mashariki mwa nchi hiyo.
Abdoulaye Bathily aliyesema hayo kwenye mkutano na rais wa baraza la kirais nchini humo Mohamed Menfi katika jiji kuu Tripoli, ambapo alipeleka risala za rambirambi kwa niaba ya Umoja wa Mataifa baada ya mafuriko kusomba jiji la Derna na maeneo mengine. Alikariri haja ya uwazi na uwajibikaji katika matumizi ya rasilimali katika mchakato wa ufufuzi na kujijenga upya na kupendekeza kuanzishwa kwa mfumo jumuishi wa kusimamia juhudi za ufufuzi. Vilevile Aliwasifu raia wa Libya kwa kudhihirisha umoja wakati wa janga hilo. Mafuriko hayo yaliharibu mitandao ya usambazaji maji na kusababisha uhaba mkubwa wa maji ya kunywa kwenye maeneo yaliyoathirika. Mnamo tarehe 10 mwezi Septemba, kimbuga kwa jina Daniel kwenye bahari ya Mediterranean kilisababisha mafuriko mabaya zaidi kuwahi kushuhudiwa nchini Libya katika muda wa miongo mingi, ambayo yalisababisha vifo vya takriban watu 5,500 huku wengine 10,000 wakitoweka kwa mujibu wa takwimu rasmi. Shirika la kimataifa kuhusu uhamiaji lilisema kuwa zaidi ya watu 38,000 wamepoteza makazi kwenye maeneo yaliyoathirika zaidi kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Umoja wa Mataifa iliwasilisha ombi la dharura la dola milioni 70 kuisaidia Libya. Bunge la Wawakilishi katika eneo la mashariki lilitenga zaidi ya dola bilioni 2 za Kimarekani kukabiliana na athari za janga hilo. Nchi hiyo yenye utajiri mkubwa wa mafuta imegawika kwa miaka mingi baina ya serikali hasimu mashariki na magharibi tangu kung'atuliwa kwa hayati kiongozi wa nchi hiyo Muammar Gaddafi mwaka wa 2011. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu Nashipai Ndilai.
Shirika la UNESCO limeendelea kujumuisha maeneo mbalimbali kwenye orodha yake ya turathi za dunia kama hivi.
Mji wa Santiniketan nchini India, ambapo mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Rabindranath Tagore alijenga chuo kikuu cha Visva Bharati zaidi ya karne moja iliyopita, ulijumuishwa kwenye orodha ya turathi za dunia ya shirika la UNESCO kwa mujibu wa maafisa. Uamuzi wa kujumuisha mji huo kwenye orodha hiyo uliafikiwa katika kikao cha 45 cha kamati ya turathi duniani kilichoandaliwa nchini Saudi Arabia. Mji wa Santiniketan ulianzishwa mwaka 1901 na Maharshi Debendranath Tagore ambaye ni babake Rabindranath Tagore katika eneo la Birbhum huko Bengal Magharibi. Santiniketan inayomaanisha hifadhi ya amani ilikuwa shule na kituo cha tamaduni za kisanii za kijadi nchini humo na maono ya umoja wa wanadamu unaopiku mipaka ya kidini na kitamaduni. Na kwingineko, kamati ya turathi za dunia ilijumuisha rasmi eneo moja la turathi la Kipalestina kwenye orodha ya turathi duniani ya shirika la UNESCO. Kwenye taarifa iliyotumwa kwa shirika la Xinhua, wizara ya mashauri ya nchi ya kigeni ya Kipalestina ilisema kuwa eneo la Tel es Sultan lililo jijini Jericho kwenye ukingo wa magharibi mwa mto Jordan ilijumuishwa kwenye orodha hiyo. Uamuzi huo pia uliafikiwa wakati wa kikao cha 45 cha kamati hiyo. Eneo la Tel el Sultan liko kwenye bonde la Jordan viungani mwa jiji la Jericho. Eneo hilo lina umbo la yai linaloonyesha shughuli za kijadi za kibinadamu. Jericho ifahamikayo kuwa jiji la mwezi ni sehemu muhimu ya masuala ya kale lililo na ikulu ya kifalme ya Kalif Hisham bin Abdul Malik. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Austin Mirambo.
Waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Marekani Antony Blinken alisema kwamba juhudi za kurejea ama za kurejesha uhusiano wa kawaida baina ya Saudi Arabia na Israel zimekabiliwa na changamoto na kwamba mkataba wowote baina ya nchi hizo mbili ni sharti ushughulikie masuala ya Palestina.
Blinken aliyasema hayo katika kujibu swali wakati wa mkutano na wanahabari uliohudhuriwa pia na waziri wa mashauri nchi za kigeni wa Ujerumani Annalena Baerbock aliyezuru nchi hiyo.
Even as we are working on this,
Utawala wa Rais Biden umetekeleza juhudi za kupatanisha uhusiano wa kawaida baina ya Saudi Arabia na Israeli. Hata hivyo, nchi hizo mbili zimetekeleza hatua zinazoikasirisha Marekani tangu Rais Joe Biden alipoanza kuhudumu. Baadhi ya hatua hizo ni azma ya Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kutekeleza mabadiliko katika idara ya mahakama licha ya Marekani kuibua wasiwasi. Nao maafisa wa Saudi Arabia wamepunguza uzalishaji mafuta pamoja na washirika wake wa shirika la OPEC, hali inayokiuka matakwa ya Marekani. Masuala hayo yaliibua swali kwenye mkutano huo na wanahabari kuhusu iwapo kuna haja ya Marekani kupatanisha kurejea kwa uhusiano wa kawaida baina ya nchi hizo mbili hasimu zenye uwezo mkubwa katika eneo la Mashariki ya Kati. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Na China imeendeleza uhusiano na maeneo mbalimbali duniani unaonufaisha pande zote, ukiwemo utoaji misaada hasa ya kimatibabu na kimasomo na pia miradi ya maendeleo. Tazama taarifa hiyo.
Mchoraji ramani wa Kichina Tang Wensheng alichora ramani ya mradi wa ujenzi wa kituo cha utamaduni na sanaa cha Afrika ya Kati.
Jijini Kinshasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaofadhiliwa na China. Mradi huo ni mojawapo wa ile minane mikuu iliyoratibiwa wakati wa kongamano la Baraza la Ushirikiano wa China na Afrika lililoandaliwa jijini Beijing mwaka 2018. Pande hizo mbili zimeimarisha ushirikiano chini ya mpango wa biashara na muundo msingi na kupitia baraza hilo kuleta manufaa kwa pande zote mbili. Na madaktari wawili wa Kichina, Kao Lijun na Che Jianshuang, walifanya ziara ya siku 4 kwenye visiwa vya Tamana na Tibetiwa Kaskazini vilivyo umbali wa zaidi ya kilomita 300 kusini mashariki mwa jiji kuu la Kiribati, Tarawa, baada ya kutoa huduma za matibabu bila malipo kwa wakazi. Na Ethiopia inayozalisha kahawa aina ya Arabica inashuhudia ongezeko la mahitaji ya kahawa hiyo nchini China, huku wazalishaji kahawa wakiazimia kuuza zao hilo katika soko la Kichina. Na misaada ya kibinadamu iliyotolewa na China ilisambazwa kwa familia 29 katika jimbo la Farah magharibi mwa Afghanistan, kwa mujibu wa afisa mmoja. China, ambayo ni nchi jirani ya Afghanistan, imekuwa ikitoa misaada ya kibinadamu kwa nchi hiyo iliyoathirika na vita, yakiwemo mavazi ya majira ya baridi, mahema, vyakula na chanjo dhidi ya COVID-19. Nancy Okware, Dunia Wiki Hii.
Na mtazamaji, kufikia hapo Lemoka, hatuna la ziada.
Bila shaka imekuwa fahari yetu kujumuika na wewe katika kipindi Dunia Wiki Hii, tukiwa na matumaini makubwa sana kwamba umeweza angalau kung'amua yale yanayoibuka katika mataifa tofauti tofauti kote ulimwenguni.
Bila shaka mtazamaji, kumbuka makala haya yanaletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Tufanye vivi hivi tena wiki ijayo majaliwa. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Isaac Lemoka.